Ni mwanaume anachagua mwanamke anayemuona sahihi kwenye maisha yake. Na sio yeye tu, kila mtu anatakiwa kuchagua mtu ambaye yuko sahihi kwenye maisha yake. Yes, ni sio mbaya. Yeah.
Unaona huyu hapa aliyekuwa naye sasa hivi atakuwa funga kazi kwamba watazeeka pamoja.
Siwezi kusema chochote, hiyo ni mipango ya Mungu cha kwanza. Cha pili, tunawaombea hizo, tunawapa baraka hizo. Hatuwezi kuombea baya, lakini tunawaombea hizo baraka iwe hivyo. Yes.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi kila siku. Nawapenda sana.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na dada yetu kipenzi, au si bwana, dada Sada, Sada Makeup. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media, au sio? Mambo vipi?
Poa, uko poa?
Uko poa mambo?
Poa, karibu.
Asante, uko poa kabisa?
Mimi alhamdulillah namshukuru Mungu niko poa, niko salama.
Salama, upo ofisini kwako?
Yeah, niko ofisini kwangu. Nasubiria wateja wangu jamani, mje wateja, mje tuwapambe jamani, mje tupate pesa. Mje ndugu zenu tuna njaa jamani, hebu mje mtupe hela.
Na una njaa?
Mje tuwapodoe. Kwa nini nisiwe na njaa jamani?
Mtu akikuona kwa haraka haraka unaona kabisa huwezi kukosa hata milioni kadhaa au kiasi fulani.
Oho, kitu gani ambacho kinanifanyia hivyo? Hapana. Kwa kweli hapana. Bado tunawahitaji wateja wetu waje watuletee pesa, wakaribie kwa Sada Makeup. Yeah.
Kwa haraka haraka wanawake asilimia kubwa, wanawake wa mjini, mkiulizwa kwamba nyinyi hamwezi kutembea pasipokuwa na kiasi gani, lazima mtaje hela kubwa kwamba lazima nitembee na 500,000, milioni, siwezi kutembea na 100,000 au 50,000. Kwa upande wako huwezi kwenda sehemu yoyote pasipokuwa na kiasi fulani.
Lazima mwanamke au binadamu, lazima unapotembea uwe na kiasi chochote kile. Wanasemaga unaweza ukadondosha hata nyanya za watu usiweze kulipa, sio kweli. Lazima uwe na kiasi cha pesa kadhaa. Na wanaosemaga hayo mabilioni huko mangapi mangapi, unajua kuna muda mwingine watu wanatamani tu kutrend, kitu kiende vizuri, waonekane na wao mashallah. Kwa hiyo watu walaumu ni moja ya pati ya maisha yao, wanatamani kujulikana ya.
Kwa upande wako
Na kwa upande wangu mimi kiasi chochote kile chenye uwezo wangu naweza nikatoka nacho. Yeah, siwezi kuforce kwamba nitoke sio nataka mamilioni sio mangapi huko, hapana. Kile nilichojaliwa na Mungu ndio hicho nitatoka nacho.
hamna unatoka na shilingi
Hiyo ni siri yangu mimi jamani. Nataka nikutane na watu waanze kuniomba njiani jamani.
Nasema hamna, yani umekosa sana, unaweza katembea labda ya shilingi.
Kama 200,000 hivi.
Okay.
Yeah.
Yani hapo hamna.
Amna.
Yani hapo hali mbaya. Wanasemaga Lulangi hapo.
Wanataka mimi nichambwe.
Si ndio? Wewe nakuuliza, yani hapo Lulangi.
Yeah, amna kama 200,000 si mbaya, unaweza ukaona kitu kizuri njiani. Kwa sisi kama sisi, unajua kuna vitu vingi tunatamani njiani. Unaweza kukutana na kitu ambacho ni kizuri kwenye kazi yako, kwa ukanunua, si mbaya kwa unatoka na akiba ya pesa. Hauwezi kupata dharura yoyote, kama Mungu akujalia unatoka nacho.
Sawa, tumemwona kakako bwana Haji Manara. Amefeel love tena, yupo kwenye penzi zito kwa sasa hivi. Yule mwanamke naona ni kiboko sasa. Ni mkali wa wakali wote ambao waliwahi kuwa nao. Umeonaje penzi lao?
Umeanza. Ni kama ni kweli ni vizuri, si mbaya. Yeye ni mwanaume anachagua mwanamke anayemuona sahihi kwenye maisha yake. Na sio yeye tu, kila mtu anatakiwa kuchagua mtu ambaye yuko sahihi kwenye maisha yake. Yes, ni sio mbaya. Yeah.
Unaona huyu hapa aliyekuwa naye sasa hivi atakuwa funga kazi kwamba watazeeka pamoja.
Siwezi kusema chochote, hiyo ni mipango ya Mungu cha kwanza. Cha pili, tunawaombea hizo, tunawapa baraka hizo. Hatuwezi kuombea baya, lakini tunawaombea hizo baraka iwe hivyo. Yes.
Okay. Lakini vipi, umempokea wifi yako?
Yes, tumempokea. Kwani tusimpokee? Sio mimi tu, sidhani kama wengine hawajampokea.
Okay.
Anayemleta yoyote sisi tunampokea kama mashabiki wake. Ujue mbali na yote sisi ni mashabiki wake pia. Yeah. Kwa hiyo tunampokea.
Watu wanasema ni mapema sana kupata mwenza mwingine. Walikuwa na Zailisa wameachana hata mwezi hujaisha, imekuwaje kwaje tena tumekuwa kwenye mapenzi mengine?
Mimi Naweza kusema ni mapema na si mapema, yote yote ni yote. Huwezi jua pia moyo wake umetamani, labda amejiona naye maskini yuko mpweke, akaona kuja na mimi nitafute mwenzangu tuendelee na maisha ya kawaida. Ama pia kama kafanya kwa hasira, pia kwa ushauri, unajua kwenye haya mambo hayatakiwagi kukurupuka, unatakiwa urelax kwanza. Yes.
Hakutakiwa kukurupuka.
Utakuwa kama ni kweli kafanya kwa hasira, lakini kama ni kwa raha tu kwa kawaida, basi si mbaya. Na Uislamu unamwambia asifanye mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kafanya ni jambo lenye heri, na hiyo labda kama ni ndoa, maana mpaka sasa hatujui ni ndoa au sio ndoa, lakini kama ni ndoa basi ni vizuri.
Itakiwa achukue muda gani kuachana na aliyekuwa mke wake, kwa sababu alifunga ndoa kabisa, hadi kumpata mwanamke mwingine baada ya kuachana?
Siwezi kusema kwamba achukue muda gani, ila tu unajua kuna ile kupumzika kidogo, uangalie wapi ulikosea, uweze kujiweka sawa, uendelee, au wapi ulikuwa sawa ufanye hivyo. Kuna vitu kama hivyo. Yes, siwezi kusema kwamba achukue muda gani, sio kwa huwezi kumpangia mwanadamu achukue muda gani kwenye kuoa. Akienda kufanya kitu kibaya, dhambi zinakuwa ni nini za kwake. Yes. Kwa hiyo sisi tunaona kama kafanya ni ndoa ni hiyo nusra, alhamdulillah, na sisi tumempokea. Lakini kama ni kwa hasira, alitakuwa relax kwanza, angalie nani yani alikosea sehemu gani, arekebishe, mambo yaende sawa.
Kwa unavyoona, unaona kwamba wanawake wanamfuata Manara au Manara anawafuata wanawake? Kwa sababu kwa kawaida tunaweza kusema da, huyu jamaa anaonekana kuna wanawake wanamfuata huyu, wanataka kujipachika pale kwa Manara kutokana na influence yake aliyokuwa nayo. Ni mtu maarufu, ana makampuni kadhaa ambayo anayasemea, lakini pia anatambulika na kila aina ya mtu.
Yote ni yote, naweza kusema kwa maono yangu niliyoyaona, yote ni yote. Na kingine ningependa kuwashauri wanawake wote kama wanamfuata kwa ajili ya trending tu ya maisha na nini, na hayo maisha ya baadaye nayo wasiyafanye vizuri, kwa kweli, kwa kuwashauri sidhani kama ni kitu kizuri na kinawashusha, kinawaharibia. Lakini kama wanafuata kweli upendo na ndoa, basi ni kitu kizuri. Na kama wanafuata hizo trending, baada ya hapo basi wajiandae na biashara nzuri za kuweza kuendeleza kwenye maisha yao. Sio kwamba unaenda alafu baadaye mwisho wa siku tena na ile ndo ile watu wanakuwa wanakusemea vibaya. Yeah.
Kwa maana hiyo kuna watu wengine wanaenda wanamfuata Manara ili baadaye wafanye biashara.
Siwezi kusema kwamba wapo, ila naweza kusema kama wanafanya hivyo. Yes, kila mwanadamu ana moyo wake. Yote ni yote yanawezekana.
Okay. Sawa, ni kapu ipi ambayo uliipenda sana kwa Manara? Zailisa, Rushaina, Ruby, au ni kapu ipi ambayo uliipenda sana kwa Manara? Unatamani kwamba huyu hapa nilikuwa natamani aendelee kuwa naye.
Naomba niseme hivi, mi couple zote nilizipenda. Cha kwanza couple nilioipenda sana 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 ilikuwa inanifanya nafurahi na enjoy nikiwaona ni ile, japo watu walikuwa wanasema hawana mwisho, haonaga ukaenza wanaopatana sio nani, lakini kitu alikileta kama cha kizamani, you know. Ukiangalia
Ile ya kuwa na wake wawili, kutembea na wake.
yes, mabibi zetu zamani, wazee wetu huko zamani walikuwa wakioa wake wawili wanaweza kuweka ndani ya nyumba moja, wakapendana, wakafanya maisha fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu fulani alikuwa anakionyesha kwamba akienda kwenye maharusi manini yuko na wake zake. Mimi nilikuwa na enjoy sana. Yaani nikiona kile kitu nilikuwa nazidi tena, nilikuwa naombeaga Mungu da waendelee hivyo hivyo. Ni couple ilikuwa inapendeza sana, Rushaina na Rubaina. Yeah. Walikuwa wanapendeza sana, hiyo couple nilikuwa naipenda. Tena ingine nilikuwa napenda ambayo yuko na Zailisa, walikuwa wanapendeza, wanaenda kwenye shughuli mbalimbali, wamependeza, yani wako smart. Yes, couple zote mimi nilikuwa kwa kweli na enjoy, naziona ziko vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Kwa upande wa wanawake, kama ambavyo watu wanasema kwamba asilimia kubwa wanawake mmekuwa ni wanawake ambao mnapenda sana vitonga, kwamba mnaweza mkimuona mwanaume ana pesa, mkimuona mwanaume ana umaarufu, lazima mjikombe kombe hapo. Tuseme kwamba wanawake kwa sasa hivi mnajikomba kwa mtu ambaye ana umaarufu, kwa mtu mwenye pesa.
Kama ni wanafanya hivyo, mi siwezi kujisemea mimi kwa sababu mimi sitegemeagi mambo ya kuhusu mwanaume kufuata pesa. Sio kweli. Mi ni jembe, napambana mwenyewe, natafuta pesa yangu mwenyewe. Umefahamu? Sitegemeagi mwanaume, hata siku zote waga nazungumza hilo. Yes, kwa hiyo kama ni watu, yani wako watu wa design hiyo kwamba wanafuata kwa wanaume pesa, ni sio kitu kizuri na hakiwafikishi vizuri kwenye maisha yao na malengo yao. Ya, if kama uko na mtu mzuri ana pesa, basi unaweza ukamwomba akusaidie kimaisha uendelee mbele, lakini sio kwamba ufuate kwake pesa na hauna malengo naye, pia sio kitu kizuri. Mimi siwezi kusema kizuri wakati ni kitu.
Mwambia nini wale wanawake ambao wanapenda sana wanaume wenye pesa, wanaume wenye umaarufu, wanaume ambao wana muonekano kwamba nikiwa na huyu nitakuwa hivi na hivi na hivi, na atakuwa anawalingishia wenzake, lakini mwisho wa siku wakiwa kwenye mahusiano hauishi mwaka, lazima waachane.
Kiukweli mimi napenda kuambia kwamba wanawake watafute pesa.
Eh?
Wanawake watafute pesa sana.
Wanawake watafuta pesa.
Yaani hamna kubwa kwamba mimi nalega sana na wanawake watafute pesa. Wasipotafuta pesa watazidi kunyanyasika sana kwenye hii dunia. Sana, na kama hawajielewi basi wakae chini wanawake wajielewe. Ewe mwanamke mwenzangu, tafuta pesa. Pesa ndio kila kitu itakao kufanya wewe kufika unapotaka wewe. Haitakunyanyasa, haita nini. Kama una tabia kufuata mwanaume kwa ajili ya pesa, leo na kesho hajakupa ile pesa, wewe unakuwa na hali gani? Ama umefuata sehemu pesa, yani huna upendo, huna nini, umefuata tu sehemu pesa. Kuna leo na kesho zile pesa hazipo pale. Wewe utaishije?
Okay.
Yes, kwa mimi kikubwa sana siwezi kuongea sana, ila tu kikubwa zaidi napenda kuwashauri sana wanawake, wasichana wa nini usiu wanaoinukia kwenye marika fulani, watafute pesa. Watafute pesa sana, tafuteni pesa, jitumeni, jitutumueni huko kwenye dunia, mtafute pesa, tena pesa za kihalali, na mtafika pale mnataka.
Tafuta pesa.
Na mtachagua mwanaume mnaomtaka nyinyi, na hata kama awe anapewa. Unajua siku hizi hata wanaume wanaangalia wanawake ambao wana uwezo kidogo eh?
Kuna wengine wanaangalia.
Yes, sasa hivi mwanaume
Mwanaume ambaye anajua anachokifanya hawezi kumwangalia mwanamke ana yupo vipi. Sana angalia tu ana tabia 1 2 3, ana dini.
ngoja nikwambie, yes, hizo zipo. Yaani sisemi kwamba anaangalia tu mwanamke mwenye pesa, anaangalia mwanamke mwenye akili ambaye anajituma, ambaye ana pesa, mwanamke mwenye heshima zake. Yaani kuna vigezo ambavyo anamwangalia, umefahamu eh? Kwa kama wewe ni mwenzangu na mimi tu umekuwa tena ndo unataka pesa tu kwa mwanaume, yani wewe ni mambo ya kufuatilia tu pesa kwa wanaume, my dear, hautofika.
Okay.
Yes, na wanaume pia siku hizi wako makini, wako wanatazama. Usizane kuna mwanaume tu hata hakuna hata kama awe na mabilioni. Hakuna mwanaume anafurahia mwanaume kuomba pesa kila saa, kila siku. Yes. Atatamani na maybe umuombe mtaji ufanye maisha. Na tunaye kweli huyu ni hata nilivyomkuta alikuwa anapambana, wacha nimpe, na kabla hujamuomba anaweza akakupa yeye mwenyewe. Yes.
Sawa, ukikutana na Haji Manara leo utamshauri kitu gani au unapenda kumwambia kitu gani kuhusiana na kuacha na kutafuta mwanamke mwingine?
Kuacha kila mara sio kitu kizuri pia. Yes, sio kitu kizuri. Ningemshauri kwanza kakaangu, baba yangu, naweza kusema pia amenizidi, ni baba yangu Manara.
Sio kakako.
Kaka sorry, ukaka ubaba upo, ni amenizidi actually. Ni mtu ambaye nitakuwa kumpa heshima. Mimi ningemshauri kitu kimoja, anatakiwa akae atulie, angalie mwanamke ambaye atafika naye mpaka huko. Tunamwombea Mungu actually, tunamuingizaga Mungu katikati, ambaye atafika naye mpaka mwisho wa maisha yake. Na ni mwanamke gani? Mimi naona kidogo wanawake wale waliokuwa na age fulani ambayo itaendana na yeye wanakuwa na uvumilivu, si ndio eh? Yes, si mara nyingi age tulizonazo hizi tunakuwa kidogo uvumilivu ni mtihani, mara chache sana kuwapata.
Unajiamini kwamba utapata yote.
Yes. Kwa hiyo mimi ningemshauri tu hilo, mimi hilo ni kubwa kwangu. Ningetafuta mwanamke ambaye sema sometimes na yeye anatamani mambo ya trending tena, ndio hicho mtihani.
Kwa hiyo ndio shida hii.
Mtihani. Unajua tena kuja kupata hela ukubwani na unatamani ule raha nini. Ah, sijui hata tunasemaje hapo. Tunamwombea Mungu.
Okay. Sawa. Yes, bwana, tulikuwa na Dasada.